Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nzuri ambayo Mungu ametupa. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Simon Jonathan Mlaponi, mchungaji wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God TAG. Nachunga maeneo ya Chamazi. Mungu ametupa neema kufika siku ya leo, na natamani kwa neema Mungu ambayo amenipa kama mtumishi wa Mungu, kiongozi wa kuchunga roho za watu, nilitamani tuwe na masomo kadha wa kadha ambayo ni hitaji kwa Watanzania au kwa watu wa kizazi hiki, ili kupitia masomo hayo tuweze kuwa na ufahamu na uelewa kwa safari ya kwenda mbinguni. Na hii ni kwa sababu kumekuwa na mikanganyiko mbalimbali ambayo tunatofautiana kama watumishi wa Mungu kwa namna ya ufahamu, na ninaamini ya kwamba kuna wengine ni kwa sababu tu ya ufahamu na kutokufahamu na kutokujua wanaweza kupindisha na kupotosha Biblia, lakini wengine wanaweza kuwa na roho njema, wanaweza kuwa na nia nzuri, lakini kwa sababu ya ufahamu wanashindwa kupeleka uhalisia wa neno la Mungu kwa watu au kwa hadhira. Lakini imempendeza Mungu kwa neema Mungu ambaye amenipa na ufahamu, natamani niweze kusema na wewe kwa siku kadha wa kadha kupitia media hii ya Mwete Media juu ya mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu. Na leo hii tutaanza na somo zuri ambalo linasema nabii na unabii. Nabii na unabii. Kwa nini somo hili? Ni kwa sababu leo hii tumejipata kuwa na watumishi wa Mungu mbalimbali, na Biblia haijanyamaza, imeongea kwa habari ya kweli. Wapo kabisa manabii, ni moja ya huduma zile tano katikati ya kukamilisha watakatifu. Miongoni mwa huduma tano ni pamoja na huduma ya unabii, lakini kunakuwa na mkanganyiko na sintofahamu kupitia manabii hao. Asilimia kadhaa, si wote, lakini asilimia kadhaa tayari wanapotosha watu, wanapotosha watu wa Mungu, wanapotosha hata jamii. Wale ambao tulitegemea waokolewe, wamjue Yesu, wanajikuta sasa hawamjui Yesu kwa sababu ya mikanganyiko ya hao manabii. Na wengine pia wanadiriki kusema nyakati za leo hakuna nabii au hakuna manabii, lakini niseme manabii wapo sawa sawa na mujibu wa Biblia, lakini walio wengi wao hawana ufahamu wa neno la Mungu, kwa hiyo wanapindisha na kupotosha neno. Lakini wako walio sahihi ambao kwao ninaamini ya kwamba Mungu amewapa neema, na wao pia si watu wa kulopoka lopoka ovyo, si watu wa kusema sema ovyo. Maana yake unabii ni taaluma ya kiroho ambayo Mungu ameweka kwa watu. Kabla sijaendelea, natamani niombe ili tuanze somo letu leo. Naomba tuombe. Baba yetu, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Umetupa neema, umetupa uzima, na Bwana tunakushukuru kwa maana Mungu wetu wewe ni mwema siku zote katika maisha yetu. Umeendelea kuliponya taifa letu, umeponya viongozi wetu wa serikali, viongozi wetu wa kiroho, na umeponya taifa hili Bwana, kuangalia wakubwa kwa wadogo. Tunalibariki na kulitukuza jina lako. Baba, ninakuja kwako sasa, ninahitaji neema yako. Roho Mtakatifu ukaseme nami na ukaseme na watu ambao watakuwa wananitazama na kunisikiliza kupitia hii media ya Mwete TV. Sante Mungu wa mbinguni kwa neema yako. Utukufu na heshima ni kwako Mungu wa mbinguni, ninaomba na kushukuru. Amen. Basi moja kwa moja, mpendwa msikilizaji wangu na mpendwa unanitazama kupitia media hii, nitaanza moja kwa moja kwenda kwenye somo letu ambalo linasema nabii na unabii. Na leo tutaenda kwa kuangalia vitu kadhaa, hususani tutaangalia muktadha wa kitabu kile ambacho kinadadavua na kueleza kwa habari ya nabii kama huduma. Lakini baada ya kuangalia muktadha wa kitabu, tutakwenda kuangalia maana ya nabii. Nabii ni nani? Nabii ni nani? Sasa moja kwa moja naomba nikupeleke kwenye neno la Mungu ambalo tunakwenda kupata ukweli wa Biblia juu ya kumfahamu nabii na kuamini ni kweli manabii wapo. Kitabu kile cha Waefeso, kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 na ule mstari wa 10 hadi wa 16.
Kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 10 hadi 16, Biblia inasema, fuatana nami sasa. Biblia inasema, naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii. Sikiliza hilo neno, wengine kuwa manabii, maana yake si mmoja, ni wengi. Alitoa wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Hapo tunapata huduma tano. 12, kwa kusudi. Ninaomba wasikilizaji wangu na watazamaji wangu mtakenda kuendelea kunifuatilia. Huyu mstari wa 12 ni wa kuushika sana. Lengo la nabii ni nini? Anasema 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa ila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, yaani Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, kuukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Asante sana. Nashukuru kwamba tumesikiliza maandiko hayo. Hata kwa muda wako unaweza kuyafuatilia na kuyasoma. Naamini hakuna misamiati migumu katikati ya maandiko hayo. Na nimesema leo kwenye somo hili la nabii na unabii tutakwenda kujikita kuangalia kwanza muktadha, mazingira ya mwandishi wa kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso kimeandikwa na mtumishi wa Mungu Paulo miaka ile ya 62 baada ya Kristo. Na Paulo ni miongoni mwa mtu maarufu sana katika Biblia. Na tunaona mada kuu ya kitabu hiki ni kuelezea Kristo na kanisa. Kwa hiyo kitabu hiki ambacho ni cha kinabii pia kinaelezea kwa habari ya mambo ya huduma zile tano. Mada kuu ya kitabu hiki ni kumwelezea Kristo na kanisa. Lakini pia kulikuwa na makusudi ya huyu mwandishi ambaye ni Paulo, ambaye amekiandika miaka ya 62 baada ya Kristo. Alikuwa na makusudi kadhaa kukiandika kitabu hiki. Moja ya makusudi tunapata kitabu kile cha Waefeso. Moja miongoni mwa makusudi tunapata kitabu kile cha Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 17. Naomba twende pamoja ili tuweze kuona miongoni mwa makusudi kadhaa ambayo mtumishi wa Mungu Paulo aliweza kuandika kitabu hiki cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 15 hadi mstari ule wa 17. Twende pamoja sasa, fuatana nami. Biblia inasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona maandiko hayo yanatoa makusudi ya Paulo kuandika kitabu hiki. Na moja makusudi ya kuandika kitabu hiki tunaona moja, kwamba watu wasonge mbele katika imani. Paulo anaandika kitabu hiki, moja ya kusudi, anataka watakatifu wale wote ambao watamfuata Yesu, watamkiri Yesu, watamuona Yesu kuwa ni bora kwenye maisha yao, anawataka wasonge mbele katika imani na katika upendo, katika hekima na ufunuo, na kuishi maisha yanayomstahimili au yanayomstahimili Bwana Yesu. Kwa hiyo moja ya sababu ya makusudi ya Paulo kuandika kitabu hiki, Anawataka watakatifu waliookoka na watu ambao watataka kuokoka kumfuata Yesu wasonge mbele katika imani, katika upendo, katika hekima na katika ufunuo, na kuishi maisha yanayomstahiki au yanayomstahili Bwana. Na hiyo tunaweza kusoma kitabu kile cha Waefeso ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3, na mstari ule wa Waefeso ile sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Unaweza kwenda kusoma kwa wakati wako. Ninaamini wengine mmedownload Biblia kwenye simu zenu na wengine mnayo Biblia mnakaa nazo mpaka ofisini, na Mungu atakubariki sana. Lakini sababu ya pili ya Paulo kuandika waraka huu wa Waefeso, sababu ya pili, alitaka kuitia nguvu imani, kuitia nguvu imani katika Kristo Yesu. Kwa namna gani? Kwa njia ya misingi ya kiroho, kwa kufunua ukamilifu wa umilele na ukombozi wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Alitaka kuitia nguvu imani kwa msingi wa kiroho, kwa kufunua ukamilifu wa umilele na ukombozi wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Hiyo tunasoma kitabu kile cha Waefeso 1:3 hadi 4, natamani 1:3 mpaka 14, na kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 10 hadi 12. Na huo ni muktadha mdogo na mfupi wa kitabu cha Waefeso ambacho kimeandikwa na mtumishi wa Mungu Paulo mwaka ule wa 62 baada ya Kristo. Sasa natamani tupige hatua kidogo, tuendelee mbele kidogo. Baada ya kuona muktadha huu wa kitabu kilichobeba ujumbe wetu ambao unasema nabii na unabii, napenda tusonge mbele katika kuelewa ukweli juu ya somo hili. Kuelewa ukweli juu ya somo hili. Maandiko tuliyoyasoma yameweka wazi, na nikakwambia msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ule mstari wa 12 umebeba kuelewa nabii ni nani na kazi ya nabii ni nini. Unabii ulikuja kwa sababu gani? Nikurudishe tena kwenye mstari ule wa 12. Biblia inasema kwamba kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Tunajifunza nini kupitia maandiko hayo? Tunaona kazi ya nabii, japokuwa nitaelezea mbele kidogo, lakini tunaona kazi yake ni kwa habari ya kuona kusudi la nabii ni kwa habari ya kukamilisha watakatifu. Watakatifu ni akina nani? Ni wale ambao wamempokea Yesu, wale ambao wamemkiri Yesu, wale ambao tayari wametoa maisha yao kwa ajili ya Yesu. Kwa lugha nyingine, wamezaliwa mara ya pili. Kwa lugha nyingine pia tunaweza kusema wamekubali kuacha mambo ya dunia na kuishi maisha mapya wakiwa duniani. Kwa lugha nyingine waweza kuwa ni raia pacha, yaani wanaishi Tanzania lakini wao pia ni wa mbinguni. Kwa hiyo Tanzania ni kama wapo kuleta na kuendeleza kile ambacho Mungu ameweka ndani yao. Sasa ninaomba tukaangalie kipengele changu cha kwanza cha leo ambacho tutakwenda kuishia hapa, ambacho kinasema nabii ni nani? Tunaenda kuangalia nabii. Natamani tukaangalie nabii. Nabii ni nani basi? Kwa mujibu wa Biblia na wataalamu wengi wa theolojia, tunaona nabii ni mdomo wa Mungu. Nabii ni mdomo wa Mungu. Nabii tunaweza kusema pia ni mjumbe wa Mungu. Pia tunaweza kusema nabii ni mwakilishi wa Mungu. Lakini pia nabii ni msemaji wa siri za Mungu. Nabii kama mjumbe, nabii kama mdomo, nabii kama mwakilishi, yeye kazi yake ni kusema yale ambayo Mungu amempa kusema. Na kamwe nabii asemi kilichojaza moyo wake. Nabii asemi matakwa yake. Nabii asemi kulingana na namna ya huluka. Nabii asemi kulingana na majira yalivyo. Nabii ni tofauti na wale wataalamu wa hali ya hewa. Si mara moja wataalamu wa hali ya hewa wanaweza wakakosea kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya vyombo vyao wanavyovitumia havijawa vizuri, maanake vimetengenezwa kwa mikono ya binadamu. Lakini nabii ni mdomo wa Mungu. Nabii ni msemaji. Nabii amebeba ujumbe wa Mungu moja kwa moja.
Na hii tunasema beba mjumbe moja kwa moja wa Mungu kwa sababu Biblia kitabu kile cha Waefeso 4:12 nasema kazi yake huyu, kusudi lake huyu, kusudi lake ni nini? Kusudi lake ni kuwakamilisha watakatifu. Anawakamilisha watakatifu kwa namna gani? Anawakamilisha kwa watakatifu kwa namna kama nne hivi. Moja, kazi ya nabii ni kuja kufunua mtu. Anamfunuaje mtu? Ni kusema kwa habari ya makosa, udhaifu, dhambi. Nabii anaweza kufunua dhambi. Unaona? Hiyo ni moja ya kusudi na kazi ya nabii kama mdomo wa Mungu. Mara zote Mungu ndio anayetuonya, lakini Mungu hatuonyi kupitia sauti yake. Mungu anaweza kumtumia nabii. Nabii akaja kueleza dhambi za ulimwengu, dhambi za duniani, dhambi za Tanzania, dhambi za viongozi wa Tanzania, dhambi za watumishi ambao wanakengeuka, wanasema kinyume na neno la Mungu, dhambi kwa ajili ya watu ambao hawajamjua Mungu. Kwa hiyo nabii kazi yake kama mdomo wa Mungu, kama mwakilishi wa Mungu, kama mjumbe, kwa lugha nyingine ni kama balozi wa mbinguni, yuko Tanzania, yuko China, yuko Kenya, yuko Marekani. Kazi yake ni kusema siri ya Mungu, ni kusema mambo ya Mungu. Kwa hiyo moja, anaweza kusema kwa habari ya dhambi, watu waache dhambi, unaona. Lakini jambo lingine, nabii kazi yake ni kufariji. Nabii pia anaweza Mungu akamtumia nabii kama mdomo wake kwa ajili ya kufariji kanisa, kwa ajili ya kufariji mtu, kwa ajili ya kufariji watu, kwa ajili ya kufariji taasisi, kwa ajili ya kufariji watumishi wa Mungu kwa kazi wanayofanya kubwa. Kwa hiyo nabii anaweza kufariji watu wa aina mbalimbali, lakini nabii anaweza kutia moyo kwa kazi mbalimbali ambazo watumishi wa Mungu wanafanya, washirika wanafanya. Wako washirika wengine wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi mzuri, wakiwemo tunapata watumishi wa Mungu wanawake. Mtu mmoja anaitwa Fibi kwenye Biblia, yeye pia alikuwa ni mhudumu. Kwa hiyo watu kama wale pia wanaweza kufarijiwa kwa kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo ni moja ya kazi ya nabii, kutia moyo, kufichua dhambi, kufariji. Kwa hiyo nabii kazi yake ni hiyo. Lakini pia nabii huyu, hiyo kazi imejikita sana kwenye mambo ya kiroho, sio mambo ya kimwili. Na hapa lazima wasikilizaji wangu, wapendwa wangu mnanifuatilia kupitia channel hii ya Muwete Media, lengo kubwa, kusudi kubwa la Mungu kuachilia hizi huduma. Hizi huduma zimejikita kitheolojia, mambo ya kiroho, mambo ya elimu ya Mungu, sio vitu vya duniani. Hivi sio vitu vya mchezo mchezo, ni vitu vya kiroho, ni vitu ambavyo Mungu anaamini ni kupitia watu wake ili waimarishwe kiimani, ili waache dhambi, ili watubu, ili wafarijiwe kwa kazi wanazozifanya siku kwa siku. Mungu hutumia nabii ili kusema na watu. Kwa hiyo, na ndio maana nasema kusudi ni kuwakamilisha watakatifu, watu waliookoka, watu walioacha dhambi. Jina bali barikiwe sana. Taka nikuambia kwamba nabii ni nani? Nabii ni mdomo wa Mungu. Anasema si yaliyojaza moyo wake, bali anasema yale yaliyotoka kwa Mungu. Na ni lazima ufahamu, noti jambo hili. Si mara zote nabii anaweza kutabiri. Si mara zote nabii anaweza akapewa ujumbe mara kwa mara. Na ni ukweli usiopingika, kuna uwezekano nabii mwenye huduma kabisa, ofisi kabisa, anaweza akakaa miezi kadhaa Mungu asiseme naye, Mungu asimpe kitu cha kusema. Na hii haimaanishi kwamba sio nabii, lakini ndivyo Mungu alivyo. Lakini leo hii si ajabu kuona ya kwamba wako manabii kila siku, kila kukicha wanatabiri. Huo ni uongo. Biblia ituambie hivyo. Huo ni uongo. Mara nyingine Mungu anaweza akanyamaza kimya kwa nabii, akakaa hata mwaka mzima, miezi kadhaa, asiwe na ujumbe, akapewa ujumbe mtu mwingine. Kwa hiyo nabii yeyote hawezi kusema kupitia mazingira yanayomzunguka. Nashangaa kuona kuna baadhi ya manabii wanaweza kutabiri kuhusu michezo. Michezo kwenye Biblia, kwenye mambo ya imani, michezo haipo. Hata ukisoma kitabu kile cha ambacho kinazungumzia kwa habari kwamba michezo au mazoezi yafaa kidogo, Paulo akawa anazungumzia kwa habari ya mazoezi yafaa kidogo kwa ajili ya afya, afya tu ya mwili, lakini si afya ya kiroho. Na hii lazima tuwe makini. Wako manabii wengine wako kila kukicha ni kutabiri kwa habari ya Simba Yanga, kwa habari ya Manchester United, kwa habari ya Arsenal, kwa habari ya Liverpool. Hii kibibilia, hii kitheolojia haipo. Unaona? Hii kitheolojia ipo, na kuna uwezekano baadhi ya wachezaji ambao wameokoka, ni kweli Mungu anaweza kusema nao kwamba game fulani, mchezo fulani unaweza ukashinda, lakini kusema naye huko haimaanishi kwamba huyo ni nabii. Ni kama anamtazamisha kwa kuonyesha kwamba anaweza kushinda, lakini si kazi ya nabii kufafanua vitu kama hivyo. Hii ni unyonge. Unaona? Hii ni kujishusha uthamani wa nabii. Kazi ya nabii ni kukamilisha watakatifu, kukamilisha watu waliookoka, wacha Mungu. Na ndio maana nimesema yamkini aliyeokoka mchezaji ndiye anaweza akaambiwa kupitia ndoto, kupitia maono, ni kama Mungu anasema naye tu, lakini haimaanishi sasa yeye atamke, haimaanishi kwamba ni mdomo wa Mungu kama ni nabii. Hapana, amemtazamisha tu. Na ni ukweli, si kila kitu unaweza ukakisema. Mungu anaweza kukuonyesha vitu kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa njia ya kukuambia kwa mdomo kabisa, kwa sauti, lakini si kila kitu lazima ukiweke hadharani. Kwa hiyo nimekuja kwako tangaza, msikilizaji wangu, kupitia media hii ya Muhete, natamani nitembee na wewe, nikufundishe, nishare na wewe, nikueleze kwa habari ya kichwa cha somo ambacho kinasema nabii na unabii. Natamani leo tuishie hapa. Nimeanza kuleta muktadha wa kitabu cha Waefeso ambacho kinatoa huduma zile tano, na miongoni mwa huduma tano tunapata ni huduma mojawapo ni huduma ya unabii. Lakini tumejifunza leo kwa habari ya kipengele cha kwanza, kuona nabii ni nani. Na tumeona nabii ni mdomo wa Mungu, nabii ni mjumbe, nabii ni mwakilishi, nabii ni msemaji. Serikali yetu ina msemaji. Sio kila kitu kikitokea mtu analipuka tu anasema. Tunaye msemaji wa serikali. Nchi mbalimbali zina wasemaji, zina wawakilishi. Nchi mbalimbali zina mabalozi. Kwa hiyo nabii ni kama balozi. Nabii ni msemaji wa serikali ya mbinguni. Nabii asemi kilichojaza moyo wake. Nabii anasema kilichotoka kwa Mungu. Na si kila wakati nabii atasema. Ni sawa, si kila balozi wa nchi fulani anayewakilisha kila wakati atainuka kusema. Na huyu hawezi kusema vitu tu kinyume na serikali. Na ndio maana nimesema leo hii kuna manabii wanatabiri mambo ya mipira, na wengi wao wanaenda wrong, wanaenda tofauti. Na hii inafika hatua ambao hawajaokoka, ambao wanatamani huduma hii ionekane inafanya kazi, wanashangaa na kustuka, na wengine wanapiga kelele kwamba kinyakati za leo hakuna manabii. Lakini ukweli ni kwamba, ndugu msikilizaji wangu, mpendwa wangu, manabii wapo wa kweli, lakini si kila wakati wataambiwa jambo la kusema, na si kila wakati watasema vitu. Na lengo kuu manabii ni kukamilisha mwili wa Kristo ili kazi ya Mungu iweze kujengwa. Ni kukamilisha watakatifu waendelee kukua kiimani, watengeneze njia zao, watubu dhambi zao, wajisahihishe, waishi maisha yanayompendeza Mungu. Na ni kupitia wewe ambao unasikiliza au hujampa Yesu maisha yako, ni kupitia kipindi hiki, kupitia masomo haya ambayo natamani kutembea nayo juu ya nabii na unabii, unaweza ukampa Yesu maisha yako na Mungu atafungua moyo wako, utaona neema na amani ya kimungu kwenye maisha yako. Natamani nifunge kwa leo, natamani nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako na kushukuru. Nimeanza kueleza na kufafanua kwa habari ya somo la nabii na unabii. Kuna mkanganyiko wa aina nyingi kupitia watumishi mbalimbali, lakini tunachoamini ya kwamba moja ya huduma tano ambazo wamezileta kwa ajili ya kukamilisha watakatifu ni huduma ya unabii. Na Bwana, tunatamani useme na manabii wale wa kweli, hata wale wa uongo, geuza mioyo yao wakae manabii wa ukweli, wakatubu dhambi zao. Wako wengine wamedanganya watu wengi, wamepotosha kweli ya Biblia, na umesema ya kwamba atakayepotosha hukumu yake ni kubwa zaidi.
Baba, tazama wako wengine hawajamjua Yesu, wanatamani kuokolewa. Takasa yule mama, takasa yule baba, yule kijana, yule anayesikiliza, yule msanii wa nyimbo za Bongo Flava, yule mwimbaji wa nyimbo za Injili ambazo wakati mwingine anaimba nyimbo ambazo hazimtukuzi Mungu. Geuza moyo wake. Asante Bwana, ninaamini Mungu utageuza taifa letu la Tanzania liweze kusimama na kutembea katika neema yako. Utukufu na heshima ni kwako. Bariki nchi yetu, bariki viongozi wetu wa nchi, bariki watumishi wa Mungu, bariki huduma ya unabii ambayo unaiweka kwa watu. Bariki taifa hili Bwana, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuwa na wewe. Tega sikio kwa wakati ujao, nitarudi tena kuendeleza somo hili na nitaleta maandiko kupitia nabii ni nani. Yako maandiko kadhaa ambayo yanaeleza wazi nabii ni nani na kile ambacho alikuwa anakifanya. Karibu, natamani tuende kwenye kipengele kingine ambacho siku si nyingi nitakwenda kuleta tena, na Bwana akubariki. Neema ya Bwana ikufunike. Shalom, shalom, shalom. Amen.